Ya wanafunzi waliohitimu kujiunga na taasisi za elimu ya juu katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 sasa wamepata nafasi katika vyuo vikuu na vyuo vya anuwai. Waziri wa Elimu Julius Ogamba Migos amesema kuwa jumla ya wanafunzi 194,000 katikati ya 244,000 waliotimiza vigezo vya kujiunga na taasisi za elimu ya juu watajiunga rasmi na taasisi walizopangiwa kuanzia mwezi Septemba mwaka huu. Halmashauri ya kuwatetea wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya anuwai imebainisha kuwa mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaochagua kusomea kozi za uuguzi, ualimu na kilimo. Aidha, kumekuwa na imani ilivyoongezeka ama iliyoongezeka katika vyuo vya kiufundi na mafundisho na mafunzo ya kiufundi maarufu TVET ambavyo vimeendelea kuwavutia wanafunzi wanaotafuta ujuzi wa moja kwa moja na nafasi za haraka katika soko la ajira. Mchakato wa upangaji na kuwateua wanafunzi kujiunga na taasisi mbalimbali bado unaendelea huku wanafunzi ambao bado hawajawasilisha maombi wakihimizwa kufanya hivyo kabla ya muda kukamilika.
244,563 of the students attained a mean grade of C plus and above and qualified therefore for admission to degree programs, while 706 148,000 qualified for placement to TVET and tertiary programs at various levels. I encourage those who have not applied to do so and apply for programs in our universities, including the Open University and our tertiary institutions whose intake is continuous. For example, you could apply to KMTC, whose intake comes this September and it is ongoing.